Labda tu mimi ninachoomba rai ni kwamba kwa nchi yetu hasa, japo hili swali hujaniuliza kwa habari ya makocha wazawa, nilikuwa nasikiliza jana vipindi vya michezo, redio mbalimbali zilikuwa zinachambua kwamba kwa nini wazawa hawapewi timu. Labda mimi niseme kwamba niwaombe wa makocha wetu wa kizawa, tuna makocha wazuri sana, lakini sasa ninachoshangaa kwa nini wanakuwa ni warahisi tu kukubali mikataba isiyokuwa na maana, mikataba ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nachowaomba kwamba hebu waweke misimamo, waweke misimamo kwa ajili ya chakula chao cha baadaye. Unajua, unapokuwa unakubali tu mkataba leo unapewa mwezi mmoja, kesho unapewa mechi moja, kesho kutwa mechi mbili, mwisho wa siku wanajiondolea mantiki, wanakuwa wanadharaulika. Kwa mfano huyu kocha ambaye amekuja Simba kwa muda, mechi moja tu anaisimamia, baadaye tena watakuja kumuita mechi moja, alafu mikataba mizuri wanapewa makocha wengine. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana wakatengeneza chama, wakaorganize, wakakubaliana kwamba kama timu kubwa zinawataka, hebu wakubali kuchukua mikataba ya muda mrefu, sio mikataba ya mwezi mmoja, siku mbili. Wanakuwa wanajishusha, ndio maana wanakuwa hawaitwi kwenye timu zingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana makocha, hebu wajitambue, ifikie muda waone kwamba nao wanafaa kusajiliwa kwenye timu hizi kubwa, wakipewa mikataba iliyo minono, sio mikataba ya mwaka mmoja au miezi miwili, mwezi mmoja, inakuwa inatushusha hadhi hata Watanzania.